Natumai uko vizuri kabisa, ni kukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah, kama kawaida nikikujuza tu yale ambayo yanajiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Tuwe sote wakati huu tukiwa tunahesabu tu ni saa tuseme hivyo kuelekea katika ule mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga Septemba 30 Jumapili hiyo. Lakini kwa kuanza, kikosi cha timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kinachocheza mechi ya kufuzu ya kombe la mataifa ya Afrika mwakani kimetangazwa leo jijini Dar es Salaam, huku nahodha wa Simba John Bocco akirejeshwa kikosini. Masud Lihenye anakuja na taarifa ambayo inasomwa na Rahabu Fred.
Kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Emmanuel Amunike ametangaza majina ya wachezaji 30 watakaoingia kambini hivi karibuni kujiandaa na mchezo wa tatu wa kufuzu kombe la mataifa ya Afrika AFCON dhidi ya Cape Verde. Katika majina hayo, Amunike amewajumuisha nahodha wa Simba John Bocco na wachezaji wengine wawili wa timu hiyo Jonas Mkude na Shomari Kapombe ambao awali walienguliwa kikosini kutokana na kuchelewa kuwasili kambini kujiandaa na mchezo dhidi ya Uganda. Taifa Stars itakuwa na kibarua cha kutafuta tiketi ya kufuzu AFCON ugenini dhidi ya Cape Verde Oktoba 12 mwaka huu kabla ya kurudiana uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam Oktoba 16. Kwenye kikosi hicho chenye wachezaji 30, Amunike ameongeza wachezaji wengine watano wapya.
Last time we invited 25 players and this time we bring in 30 players
Mara ya mwisho tuliita wachezaji 25 tu, lakini safari hii tumeita wachezaji 30.
to the camp. The reason why we bring in 30 players, we know that we have game against Cape Verde, home and away.
Tumeongeza wachezaji watano kwa sababu tuna mechi mbili nyumbani na ugenini, na ni ndani ya muda mfupi sana dhidi ya Cape Verde.
We know that we have game against Cape Verde, home and away, just within short period of time.
Hivyo huwezi kutabiri kuhusu majeruhi ama wachezaji kuchoka.
So we cannot really predict about injuries and tiredness and fatigue.
Tanzania ipo kwenye nafasi ya tatu kwenye kundi L la kufuzu AFCON ikiwa na pointi 2, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Uganda yenye pointi 4 na nafasi ya pili ipo Lesotho yenye pointi 2 na Cape Verde inashika mkia na pointi 1.
Kuelekea mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga Septemba 30 mwaka huu, Mshike Mshike Viwanjani imetembelea uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kutazama maandalizi tayari kwa mechi hiyo. Mwandishi wetu Masud Lihenye ana taarifa zaidi.
Zikiwa zimebaki siku mbili tu kuelekea kwenye mtanange wa watani wa jadi Simba na Yanga Septemba 30 mwaka huu, siku ya Jumapili, ambapo uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ndio utakuwa ni uwanja ambao unatumika kwenye mchezo huo. Na Mshike Mshike Viwanjani tumetembelea hapa na tunakutana na meneja wa uwanja Nsajigwa Gordon, yeye atatueleza zaidi juu ya maandalizi kwa upande wao kuelekea kwenye mchezo huo ambao ni mchezo unavuta hisia za Watanzania wengi. Kwa upande wenu Nsajigwa, hali ikoje kuhakikisha mchezo huo unachezeka vizuri kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam?
Hali ni nzuri, hali ni shwari kama unavyoona, tunaendelea na maandalizi ya kawaida. Bahati nzuri sana sisi kuwe na mchezo kusiwe na mchezo, maandalizi ya uwanja au ukarabati wa uwanja au matunzo ya uwanja ni lazima yaendelee. Lakini kwa mchezo wa Simba na Yanga kuna vitu ni lazima pia tuvifanye, kwa sababu tutapokea watazamaji wengi na wa kila aina na ikiwezekana kutoka pande zote za nchi. Kwa hiyo tunaendelea na matunzo kama unavyoona, vijana wanaendelea na kukata nyasi pamoja na activities za kila siku, lakini maandalizi kwenye masuala ya security, maandalizi kwenye viti na maeneo yote ya uwanja. Kitu cha kwanza tunachozingatia tunapokuwa na mchezo wa namna hiyo ni security, yani ulinzi ni kitu cha msingi. Kama unavyojua huu ni uwanja wa serikali, kwa hiyo jukumu moja la serikali ni kuhakikisha watu wanakuja na kuondoka salama. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni usalama wa raia na mali zake.
Mara kadhaa kunapokuwepo mchezo kama huu wa Simba na Yanga au Yanga na Simba, kuna huwa matatizo madogo madogo yanajitokeza ya uharibifu wa uwanja. Hilo nalo mmeliangalia kwa upande upi?
Sasa hivi tuko vizuri, tumejipanga. Ni siku mbili tatu tu zilizopita tumetoka kuboresha CCTV kamera zetu ambazo zinaangaza uwanja mzima. Hivyo hilo ni swala kubwa sana. Tunapenda Watanzania tuwaambie kwamba wakija uwanjani waje kwa lengo moja tu la kushangilia na kuburudika kwenye huo mchezo, wasifanye vitu vingine vyovyote ambavyo vitaharibu ile rasilimali.
Nsajigwa Gordon huyo nilikuwa nikizungumza naye. Kwa upande wao kama watu wa uwanja ama watu ambao wanahakikisha uwanja unakuwa salama na unatunzika vizuri, wenyewe wamejipanga zaidi kuhakikisha uwanja huu baada ya mchezo wa Simba na Yanga unakuwa vizuri zaidi, na hapo baadaye mechi zingine ziendelee kuchezwa kwenye uwanja huu. Na wewe ambaye ni mshabiki ama mpenzi wa timu hizi mbili, ukija uwanjani unatakiwa ufuate kila Ambacho kimekuleta ni kutazama tu mpira, afu baada ya hapo unatakiwa uendelee na shughuli zako zingine. Jina langu mimi ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Tukiendelea kusalia hapo hapo kwenye mchezo wa watani wa jadi utakaopigwa Jumapili hii, mashabiki wa timu hizo mkoani Njombe wametambiana, kila mmoja akiamini upande wake utaibuka na ushindi siku hiyo. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Joto la mashabiki wa soka kuelekea katika mchezo wa watani wa jadi dhidi ya timu za Simba na Yanga linazidi kupanda mjini Njombe, huku wapenzi wa michezo wakielezea utamaduni wa timu hizo kongwe hapa nchini.
Kuwepo kwa huu ushindani inasaidia kwa kiasi kikubwa sana katika kukuza soka, kwa sababu ushindani unapokuwepo inakuwa chachu ya hizi timu zote kufanya vizuri katika ligi kuu pia.
Tambo na majigambo haviwaishi mashabiki na wapenzi wa timu pinzani za watani wa jadi.
Kulikuwa na mchezo uliopita walicheza na Mbao, matokeo yalikuwa vile, watu wengi waliongea kwamba Simba atapata tabu sana, Simba ameanza kuharibu, lakini hapana, ile tu ni kama ni baskeli basi ni baskeli ya miwa. Ile ni baskeli ya miwa tumetangulia, lakini Simba tunaifahamu sisi ni Simba kweli kweli.
Swala la mechi ya tarehe 30 upande wetu wa Yanga sisi tunaona tatizo lipo kwa nani? Lipo kwa golikipa. Kama watampanga Kindoki basi biashara ndio imekata. Kwa sababu tukiangalia ilivyodaka ile kipindi tunacheza na nani na Stand United, kweli mapungufu mengi yalionekana. Tumekuja tumecheza na hawa nani wa Singida juzi, alidaka juzi ile Kolanya yule. Kidogo alionyesha uzoefu kwamba goli analimiliki ipasavyo.
Yanga wanakuja juu, tunamwona Makambo sasa anafanya vizuri, Ibrahimu Ajibu, Hamis Tambo naye anafanya vizuri. Kwa hiyo niseme tu mashabiki wa Yanga wajiandae kupata vitu vizuri.
Siku zote Simba ni mabingwa kama ambavyo uliona mwaka jana Yanga walitangulia, lakini baadaye tulikuja tukawa tumechukua ubingwa.
Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Mtabiri maarufu wa mechi mbalimbali wa mjini Sumbawanga, Isaya Germano maarufu kwa jina la Dr. Kateushanga ametabiri kuwa mvua itaendelea kunyesha jijini Dar es Salaam kwa nyakati tofauti kwa wiki nzima hadi siku ya mchezo wa Simba na Yanga Jumapili hii. Pamoja na mvua kunyesha, Dr. Kateushanga amedai kuwa utabiri wake unaonyesha Simba itashinda katika mchezo na kusema kuwa ushindi wa Yanga ni sare tu na si vinginevyo. Yafuatayo ni mahojiano mafupi yaliyofanywa nyumbani kwa mtabiri huyo na mwandishi Sami Kisika.
Yangu imefika maeneo ya Katandala, zamani yakiitwa Regina Mundi,
Malaika wa ulimwengu.
Kwa maana ya malaika wa ulimwengu. Okay. Kwa Dr. Kataushanga ambaye ni mmoja ya wazee wa mila za jadi ambao amejizolea umaarufu sana katika siku za karibuni, akijitanabaisha kwamba yeye amekuwa akitabiri mechi mbalimbali ambazo zimekuwa akichezwa katika ndani na nje ya nchi. Lakini hapa leo ni maalum kabisa kwa ajili ya kumuuliza juu ya mechi inayokuja ya Simba na Yanga, nini utabiri wake, lakini pia yeye ni mtaalamu masuala mambo fulani fulani ya masuala ya mvua.
Mechi naiona kwa mitazamo tofauti mitatu. Moja ni kila timu kiwango chake. Simba ina uwezo kucheza dakika 90. Yanga inacheza dakika 45. Kwa hiyo Simba wakijitahidi kabisa kumzuia Yanga asifunge kipindi cha kwanza, Yanga ameondoka. Kwa mchezo tu, kwa kadri michezo ilivyocheza, bila vitu vingine vyovyote, Simba anamfunga Yanga. Kwa hiyo upepo unapeleka mawingu, mawingu wapi? Dar es Salaam. Afu mvua inanyesha Dar es Salaam, lakini upepo unachezwa Sumbawanga. Leo mvua imenyesha dakika 15 Dar es Salaam, upepo unapigwa Sumbawanga. Sasa inanielezaje hiyo? Maana yake ni nini? Je, ni magoli? Nani anayefungwa? Kwanza mpira unachezwa Jumapili. Kwa nyota Simba ndio nyota yake. Yaani upende usipende ni nyota yake.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea leo ambapo kwenye uwanja wa Manungu mkoani Morogoro, wenyeji Mtibwa Sugar umepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mwadui FC ya Shinyanga. Bao pekee la Mtibwa Sugar limefungwa na Stamili Mbonde dakika 28. Robert Mayungu alikuwa shuhuda wa mchezo huo.
Timu ya Mtibwa Sugar ya hapa Manungu Turiani mkoa wa Morogoro imejizolea pointi zote tatu katika uwanja wake wa nyumbani baada ya kuifunga timu ya Mwadui. Tumeweza kuzungumza na makocha wote wawili pamoja na wachezaji kuhusiana na mchezo huu.
ulivyokuwa.
Mpira ndio hivyo, kuna matokeo unayotokea kama umecheza vizuri unafunga na kwa bahati, lakini wakati nyingine huwa bahati haipo. Kama kwa Madrid tutasema kama ni bahati yenyewe haipo tu. Tumetafuta nafasi nzuri sana nyingi tena sana tukazikosea, lakini wenzetu wamepata bahati moja tu, mistake moja wakafunga goli. Ndio hivyo, kazi ya coaching ni kuzidi kutumika tena sana juu wachezaji wetu wengi ni wapya kwenye ligi, lakini nikizani hatuwezi kusema kama ni wapya kwenye ligi, ni lazima tulazimishe tutafute matokeo juu uwezo tunao, lakini bahati ndio inapatikana.
Nzuri kupata matokeo, tunashukuru Mungu atufanikishia hili. Ni jambo zuri kwa sababu tunazidi kujisogeza mbele, ligi ngumu, kila timu inajiandaa kufanya vizuri. Mechi ilikuwa nzuri upande zote mbili, kila mtu ajitahidi kutengeneza nafasi, lakini si nafasi tuliyopata tumeitumia. Wenzetu pia walipata nafasi lakini wameshindwa kutumia. Nadhani tujipange kwa makosa tuliyofanya, kocha atarekebisha, tuangalie mechi inayofuata tunafanya vipi.
Timu ya Mtibwa Sugar ya hapa Manungu Turiani mkoa wa Morogoro inafikisha sasa alama 13 mara baada ya kucheza michezo 7. Kutoka hapa uwanja wa Manungu, wilaya ya Mvomero, Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Katika mchezo mwingine wa ligi kuu, Ruvu Shooting ya Pwani ikicheza nyumbani kwenye uwanja wa Mabatini imeshinda bao 1-0 dhidi ya Africa Lyon ya Dar es Salaam. Bao pekee la Ruvu Shooting limefungwa na Musa Said dakika ya 50 na likadumu hadi mwisho wa mchezo huo. Ushindi huo umeiweka Ruvu Shooting katika nafasi ya 18 ikiwa na pointi 5 baada ya kucheza mechi 6. Ruvu Shooting itashuka tena uwanjani hapo Oktoba mosi kucheza na Mbao FC katika mchezo mwingine wa ligi kuu. Timu ya Lipuli FC ya Iringa tayari ipo jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wake wa kesho wa ligi kuu dhidi ya Azam FC utakaochezwa kuanzia saa 1 kamili usiku kwenye uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi. Lipuli inaingia kwenye mchezo huo ikiwa imecheza michezo mitano ikishinda mara moja na kutoka sare 4.
Ni mgumu, sio mchezo rahisi. Ukiangalia msimu uliopita Azam walitufunga kwao goli moja, wakaja kwetu tukasuluhu, lakini mechi ni ngumu, mechi ni ngumu kwa sababu ukiangalia Azam ni timu ambayo ni miongoni mwa timu ambazo ngumu kwenye ligi, timu ambayo imeamua kuwekeza kwenye mpira, ina wachezaji wazuri, ina mwalimu mzuri, lakini tumejipanga pamoja na ugumu wa mechi hiyo tuhakikishe tunapata matokeo katika uwanja wa Chamazi. Yale kikosi changu sio mbaya, iko vizuri, tunaendelea vizuri kabisa, japokuwa kesho tutakosa wachezaji wawili, tutamkosa Jamali Mnyati ambaye alipata majeruhi kwenye mechi ya Alliance, ila tutaendelea kumkosa Paulo Ngalema ambaye alipata red card katika mchezo uliopita, lakini tumejipanga, tuna wachezaji wengi, tutaziba nafasi zao, tuhakikishe tunapata matokeo kwenye mchezo huu. Tunakuwa tunapata suluhu sana za nje, lakini vile vile linatuathiri kwa sababu tunakuwa tunatengeneza nafasi nyingi sana za mbele na tunakuwa tunakosa kushinda kwa sababu ukiangalia hata mechi iliyopita tumetengeneza nafasi zaidi ya tatu ambaye Busungu kabaki na goalkeeper mara mbili kakosa kufunga. Ukiangalia Paulo Nonga naye kakosa nafasi, kitu ambacho kikweli kinatutia ugumu ambao kwa tunataraji tuchukue pointi tatu. Ila tunaendelea kukifanyia kazi.
Wapinzani tunawaheshimu na kama unavyowaona ni timu kubwa, sio ni timu ya kubeza. Unapokuwa unapata matokeo na timu kama Azam unakuwa ni kitu cha kushangaza dunia kidogo, kwa sababu katika timu ya Azam katika ukitafsiri katika sasa hivi Tanzania ni timu ya tatu katika ubora. Pia una matokeo matatu na tutayapokea kwa sababu mpira kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna draw.
Sasa baada ya mapumziko mafupi tutarejea kwa ajili ya kutazama michezo mingine ya ligi kuu soka Tanzania bara. Naitwa Ahmed Abdallah, unimshike mshike viwanjani. Baada ya kukata kiu na maji ya uhai, tunarejea kuendelea na mshike mshike viwanjani. Katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, timu ya Stand United imetamba kuifunga Tanzania Prisons ya Mbeya katika mchezo utakaochezwa Ijumaa hii kwenye uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Steven Wang'anyi ana taarifa kutoka huko Shinyanga.
Dr. Elson Maeja ni mwenyekiti wa chama la Wana. Kabla ya tambo zake akatoa salamu za rambirambi kwa ndugu na jamaa wa Ukerewe na Ukara mkoani Mwanza waliopoteza wapendwa wao kwenye ajali ya kivuko cha MV Nyerere. Baada ya salamu hizo za rambirambi, anasema kwa jeuli kuwa wamejipanga vema kuhakikisha kila timu itakayokanyaga uwanja wa CCM Kambarage inaacha alama tatu muhimu zitakazoisaidia Stand United kutimiza ndoto zake za kuwa moja kati ya timu tano bora mwishoni mwa ligi kuu ya TPL.
Niwaombe wanachama, wapenzi, wadau, mashabiki na wananchi wote wa Shinyanga na majirani zetu wasikose kufika siku ya Ijumaa ndani ya uwanja wa CCM Kambarage.
Waweze kushangilia timu yao na kuitia hamasa.
Mashabiki wa soka na wanachama wa chama la wana wao wakawa na haya ya kusema juu ya mchezo huo unaotarajiwa kuchezwa Ijumaa hii majira ya saa 8 mchana.
Sisi mwaka huu kwa jinsi tulivyosajili, kila timu inayokuja ni kipigo, na tunawatahadharisha Tanzania Prison sio chini ya matatu.
Tunajivunia sana kuwa na mshambuliaji kama Sixty Sabilo, kuna Blaze, kuna Alex Kitenge, nafikiri atafanya tena hat-trick nyingine kwa mara nyingine. Tunajivunia sana kama mashabiki wa Stand United.
Stand United inashika nafasi ya 9 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa na pointi 9 ilizovuna kwenye michezo 6 iliyokwisha cheza, ikishinda mitatu na kupoteza mitatu. Steven Wang'anyi wa MSHIKEMSHIKE Viwanjani, Shinyanga.
Kocha wa Coastal Union Juma Mgunda amesema timu yake imejiandaa vizuri na mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Mbao FC utakaochezwa kesho Ijumaa kwenye uwanja wa Mkwakwani. Mgunda amesema kuwa wanawaheshimu Mbao FC kwani ndio wanaongoza ligi, lakini ana uhakika wa ushindi.
Maandalizi yako vizuri, vijana wako vizuri, isipokuwa nitamkosa mchezaji wangu Mtenje Albano Juma ambaye ana kadi tatu za manjano, kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni kesho hataweza kucheza, lakini vinginevyo wachezaji wote wako vizuri. Mbao walimchapa Simba na sisi tuliwafunga JKT Ruvu, zote ni timu za Premier League. Kwa hiyo wao waliwafunga Simba, sisi tuliwafunga JKT Ruvu. Kwa hiyo tunakutana na timu ambazo mechi zao za mwisho zote zimeshinda. Kwa hiyo ina maana kwamba mechi ya kesho itakuwa ina mvutano wa aina yake na ushindani. Na kubwa niseme tu ni kwamba kama nilivyosema awali, tunaheshimu sana Mbao kwa sababu kama ndio viongozi wetu wa ligi sasa hivi, ndio wanaongoza ligi. Lakini niseme tu kwamba tumejiandaa vizuri kupambana nao, na mwisho wa yote ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyo mazuri ili tuweze kujipanga vizuri katika ligi ambayo inaendelea.
Vigogo wa soka nchini Hispania, Barcelona na Real Madrid usiku wa kuamkia leo wamepoteza mechi zao za ligi kuu ya Hispania La Liga na kuifanya ligi kuwa moto zaidi. Ikicheza ugenini, Barcelona ambayo ni bingwa mtetezi wa La Liga ilipoteza mchezo wake kwa kufungwa mabao 2-1 na Leganes. Sevilla nayo imeifunga Real Madrid mabao 3-0 katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Ramon Sanchez Pizjuan. Katika michezo mingine, Athletic Bilbao imefungwa mabao 3-0 na Villarreal, huku Valencia ikitoka sare ya bao 1-1 na Celta Vigo. Saa 3 kamili usiku huu mechi mbili za La Liga zimeanza kuchezwa, ambapo katika mchezo wa kwanza Deportivo Alaves inacheza na Getafe, huku Real Valladolid ikipambana na Levante. Na burudani hii yote ukiipata kupitia Azam Sports HD. Saa 5 kamili usiku wa leo Girona itacheza na Real Betis. Jiji la Arusha linatarajia kushuhudia mapambano makali ya ngumi kwa mabondia kutoka Dar es Salaam na wale wa Arusha watakaopambana ulingoni usiku wa Oktoba 14 mwaka huu. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anatujuza zaidi.
Kocha wa klabu ya ngumi mkoa wa Arusha Maclenan Nyitika anasema maandalizi yote yamekamilika kuelekea usiku huo wa mapambano yasiyo ya ubingwa, huku akiwaomba wakazi wa mkoa wa Arusha na maeneo ya jirani kufurika kwa ajili ya kushuhudia na masumbwi hao.
Kutakuwa vijana wa miaka 17, 18, 19 ambao ndio watacheza hizo ngumi, na pia kutakuwa na buti ya wasichana ambao pia umri wao ni huo miaka 16, 17. Hao ambao wanacheza ngumi za ridhaa. Lakini kwenye ngumi za kulipwa, mmoja toka Dar es Salaam ambao ni main card atakacheza game ya mwisho, hapa atacheza bondia hapa Arusha. Alafu pia kuna mabondia wengine wawili hapa Arusha. Kwa vijana wetu wenye ngumi za ridhaa ni kwa ajili ya kuongezea uzoefu na kuongezea uzoefu kwa ujumla, na pia kwenye ngumi za kulipwa ile ni moja ya kazi yao.
Kocha wangu Mariki Nyitika ameniandaa vizuri na mchezo naupenda na nitaperform fresh. Kwa hiyo watu wategemee tu mazuri.
Mchezo wa ngumi sisi tunaupenda kwa sababu ni mchezo wa kujitolea. Huu upende mwenyewe na sio lazimishe, ndio unafanya vizuri.
Kwa sasa mabondia wanaotaraji kupanda ulingoni usiku wa Oktoba 14 wanajifua katika uwanja wa ndani wa Sheikh Amri Abeid, na hii ni kutokana na kile kinachoelezwa ukosefu wa viwanja vya michezo katika jiji la Arusha. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Super Cup, Bon Town FC imekuwa timu ya nne kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya Vingunguti Super Cup baada ya kuifunga Vingunguti Beach kwa penalti 5-4 katika mchezo uliochezwa leo jioni kwenye uwanja wa Msikate Tamaa Vingunguti jijini Dar es Salaam. Mratibu wa michuano hiyo Spea Mbwembwe ameelezea hatua ya nusu fainali inayotarajiwa kuchezwa Jumanne na Jumatano wiki ijayo.
Leo ikiwa robo finali ya 4 ambayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mechi imeisha salama, dakika 90 goli 1-1. Pia kwa matuta ndugu zetu wa Bon Town wamefanikiwa kuchukua ushindi na kusonga mbele, ambaye anakwenda kupambana na Freemason siku ya Jumanne. Kikweli soka liko ya kukata na shoka kama ulivyoona ndugu mtangazaji, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mechi imeisha salama. Nusu finali ya kwanza itachezwa Jumanne kati ya Freemason na Bon Town, na Jumatano nusu finali ya pili kati ya Watasu wakipambana na OK Plastic. Ni kampuni moja inatengeneza mikeka hapo nyuma ya Vingunguti. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nawashukuru Azam TV. Nawashukuru Azam TV kwa kuja tena kujumuika na sisi na kuonyesha mashindano yetu kwenye vipindi vya michezo usiku, asubuhi. Naombea Mwenyezi Mungu Azam waendelee kuwa na moyo huu.
Kamilisha hivyo mshike mshike viwanjani usiku huu, lakini zikiwa zimebaki siku mbili tu kuelekea mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga, niendelee kukusii lipia kingamuzi chako sasa hivi, sijekaja siku ya siku unakosa burudani hivi hivi. Naitwa Ahmed Abdallah, mpaka wakati mwingine nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.